Twarika na madadi ya chapeni swala, musiache jamaa, musiache nyiye swala, bado bado bado. Mekwisha fika wakati wa mawali.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mungu atupe afya, atupe imani, atupe subra, atupe takwa. Tumwabudu Mungu kama tunamuona, tumuombe Mungu kama tunamuona. Dini ya mwisho ni dini ya Kiislamu, mtume wa mwisho Muhammad, kitabu cha mwisho Qur'ani. Ee Mungu, inshallah kama tuko gizani utupe mwangaza, tuko juu tushuke salama, tuko baharini tuvuke salama, ardhini tutembee salama, atukidhie haja zetu, atuondolee matatizo yetu. Kwa barakati siku ya leo, watu wamelala Muzdalifa, wanakwenda Mina kupiga jamarati, na wanarudi asubuhi, wanakuja kusherehekea Lahidi. Ee Mungu wewe, watu waliokuwa katika viwanja vya Maka na Mina, ya Rabbi Mungu warudishe salama. Mwaka huu hali sio mzuri, watu wanakufa sana. Wanusuru maujaji warudi salama majumbani kwao. Ee Mungu, tuko msikitini hapa, msikiti haujaisha huo. Kwa baraka ya siku ya leo iwe kheri, mwaka usimalizike, Mungu umalize msikiti wako. Ee Mungu, nimesimama hapa, mwaka huu usiishe, msikiti umalizike huu. Ee Mungu, nimesimama katika msikiti huu, mwaka usiishe, ipatikane sababu ya kuisha msikiti huu. Watu nao, pesa unazo wewe, kila kitu, tajiri ni wewe Mungu, hakuna unayefananishwa naye Mungu, haukuzaa wala hukuzaliwa, muumba wa mbingu na ardhi, unayelitoa jua mashariki kulipeleka magharibi, unayebadilisha usiku na mchana. Mungu umesema uko peke yako. Kul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Uko peke yako Mungu. Inshallah kusimama kwetu na kwa siku ya leo, baraza hili Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za mitume wako, kwa baraka za Nabii Ibrahima, Nabii Musa, Nabii Daudi, Nabii Isa Masiha, Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu wewe chonde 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 kulipeta kunipa nungu wepo nonge kimagengu chonde kete kete mwana nungu ngubeleketa shimwela shonde vai mwana nungu mwe msikiti uishe huu, usimalizike mwaka huu. Mungu umalize msikiti watu na wewe Mungu, iwe sababu ya kusimama kwangu, mambo yawe msafi. Ukimalizika watu watakubali, wakasema Mungu uko peke yako na ninakuabudu wewe. Kama mko wengi nimefeli, lakini kama uko peke yako nimefaulu. Uko peke yako na msikiti utaisha biidhnillah, kwa uwezo wako wewe Mungu. Kwa baraka za mawali wako Kutubu Sadati Saidina Abdul Qadir Jilani, kwa baraka za Sheikh Uwesu, kwa baraka za Sheikh Salim Timkavu, kwa baraka za Sharifu Saleh Abdul Hussein, kwa baraka za Sheikh Ali bin Musa Waliullah Darwesh Haji kuswali naleke, iwe sababu ya kukutaja hapa msikiti umalizike. Ali bin Musa kuswali naleke iwe sababu ya kukutaja hapa msikiti uishe. Watu wema hawafi, wema unarithiwa na ubaya unarithiwa. Ee Mungu, chonde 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 kulipeta kunipa Mungu wepo chonde kwa baraka zako, baraka ya siku ya leo. Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Rabbana hatina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Swala anjumu swala anjumu swala.
Muda watu kwa chai. Utachukua hii kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Pia wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika chaneli Ndauka Islamic TV. Hapa mnawaona ni akina mama waumini wa dini ya Kiislamu. Tupo katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Liwale, katika kijiji cha Nahoro. Hapa tupo katika Masjid Nuri. Leo tupo katika maandalizi ya kuswali swalati Idul Haji.
Jiunge nasi kwa ajili ya kuweza kupata mawili matatu maelekezo ya Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikiripoti kutoka Nahoro, mimi ni Darwesh Dua kutoka Ndauka Islamic TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndauka TV, elimu kwanza.